Asante sana wana Citizen TV kwa kutupa fursa hii sisi kama wana Meru kujieleza shida zetu. Sisi kama wana Mbonda Mbonda Association tumeamua kukuja na mbinu zetu. Tumeona wasichana wanasema wa bodaboda ndio wanawapea mimba. Tumeamua kujitolea sisi kama bodaboda kwa train wasichana wenyewe watakuwa wanajiendesha pikipiki wakienda shule. Shida ile inafanya sisi tunakosa accident ni kwamba unapata unabeba dem, unabeba dem anakushika nyeges nyeges, akushika nyeges unashtuka, unashtuka unamwaga, unashtuka unamwaga mafuta ya pikipiki. Sasa hiyo ndio inafanya sisi tuna cause many accidents. Kama hii accident juzi ile ilitokea Chuka Igamba Ng'ombe. Hiyo accident ilikuwa accident ingine ya ujinga sana. Mtu wa wheelbarrow alikuwa anakunja na kandemu kengine ilikuwa na train pikipiki. Ndio vile tumekuwa tumesema tutakuwa tuna train kuendesha pikipiki ndio wasikuwa wakitusumbua. So huyo ndiye mlikuwa mtrain pikipiki na huyu jamaa wa wheelbarrow alikuwa anakaa na aka lose control. Unajua wheelbarrow kama haina hujabeba kitu lazima tu haitakuwa na balance. So huyu jamaa, huyu ndem naye nilikuwa na mtrain, alikuwa ni mama mboga, alikuwa ameweka pesa pande moja. So hizi pesa zilikuwa zinafanya pikipiki ya balance, pikipiki inaenda inalala upande mmoja. Kulala hii upande mmoja yafanya tuka lose control, tukaangukia huyu jamaa wa wheelbarrow, ndio hiyo accident ya wheelbarrow ikaangukia. So si watu, ni watu wa media tunawashukuru sana sana.